The stone which was set at naught of you builders, which is become the head of the corner. Then verse number 12, neither is there salvation in any other, for there is none other name under heaven given among men whereby we must be saved. Verse 13, now when they saw the boldness of Peter and John, they perceived that they were unlearned and ignorant men. They marveled and they took knowledge of them that they had been with Jesus. That is the reading of the word of God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Now, how should we serve the Lord? Bwana asifiwe sana. Such that kila mtu anayetuona anaona kweli tulikuwa na Yesu. Mnasikia hiyo? Yaani Peter kuna vile walifanya huduma mpaka kila mtu ambaye aliwaona akasema hawa watu, nani hao? Hawa watu walikuwa na Yesu. Bwana asifiwe sana. Walifanya kazi ya Injili. Biblia inasema waliona ujasiri. Ningependa mtu aliye na tafsiri ya Biblia nisaidie. They saw the boldness of Peter and John and they perceived they were unlearned and ignorant men. Wakaona kwamba walikuwa ni watu ambao hawajasoma na ni watu wapumbavu ama wajinga. Kuna mtu akona Kiswahili? Kisha Biblia inasema na wakashangaa na wakatambua, wakagundua ndani yao kwamba hawa watu ni wale watu walikuwa na Yesu. Can you read for me in Swahili verse number 13?
Biblia inasema, basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
Yes. Wakawatambua ni kwamba walikuwa pamoja na nani? Na Yesu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Yaani kuna watu wakituangalia hivi vile tunahubiri Injili pale, kama ni kwa crusade ama ni katika mtaa wa MC, wanatuona sisi ni wale watu ambao hatujasoma, hatuna elimu, wapumbavu, eh? Na ni kama tulikuwa na nani? Na Kristo. Ni kama tulikuwa na Yesu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na kitu ambacho mimi nimekuwa nikiangalia katika mstari huu ni kwamba sisi ni watu ambao Mungu ameweka kitu kizuri ndani yetu ambacho hata kama hatukusoma, praise the name of the Lord, kitawavutia wengine na kitawafanya wengine kufanya nini?
Amen.
Kutujua ama kutufahamu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Kuna watu ambao kweli kabisa wanadharau kanisa. Kuna watu ambao kweli kabisa wanadharau wachungaji. Tumeona kuna watu ambao kweli kabisa wanadharau mtu ambaye anaitwa mwokovu. Praise the name of the Lord.
Amen.
Lakini Peter, Biblia inasema walikuwa na ujasiri akiwa na Yohana. Atukuzwe Bwana wa mabwana.
Amen.
Ujasiri huu ni ambao mtu akiangalia anakuona ni kama hauko sawa katika akili yako, hauko sawa katika mawazo yako. Nataka uwatazame wakati Peter na Yohana walikuta mtu kwenye lango lilikuwa linaitwa nini? The Beautiful Gate. Kwa Kiswahili inaitwaje? Umesahau nyinyi wote. Mlango mzuri. Ule mlango mzuri kulikuwa na kiwete alikuwa ameketi pale. Amekaa hapo miaka ngapi? Bwana asifiwe sana. Kwa miaka mingi alikuwa hapo, wachungaji, makuhani, watu waliokuwa wenye imani, watu wenye itikadi kali na wenye siasa kali za dini walikuwa wanapita hapo, Mafarisayo, Masadukayo walikuwa wanapita hapo kila siku, wanamuona kiwete, wanampatia chake, wanapita, wanaingia kwenye hekalu. Praise the name of the Lord. Lakini wanaume wangapi? Wawili. Petro na Yohana walikuwa pia wamezoea kuwaona pale, na jinsi walivyoendelea kuwaona ndivyo waliendelea kuhuzunika zaidi. Bwana asifiwe sana. Mtu aliyekuwa na Yesu kuna vitu hataki kuona katika maisha yake. Kama mimi kwa mfano, huwa sipendi kuona mtu anaumwa na kichwa. Kwa sababu ina maana gani mtu aumwe na kichwa na Yesu ananiambia kwamba nitawekea mkono watapona? Ina maana gani nione mtu ambaye anafinyiliwa na mapepo na Yesu ananiambia katika Biblia kwamba nimekupatia nguvu na mamlaka, utazikanyanga nyoka na ngee na nini ingine?
Haya. Na kuzishinda kila nguvu za adui. Praise the name of the Lord.
Amen.
Sasa huwa nikiona mtu anafinyiliwa nilikuwa karibu nasikia vibaya sana. Petro na Yohana walikuwa wameona huyo mtu hapo siku nyingi, lakini Yesu anaenda anafanya mambo tu, watu wanasimama. Yesu anaenda anafungua mtu masikio. Yesu anaenda anafungua mtu macho. Kwanza anatema mate chini, anapaka mtu mchanga kwa macho, na macho inafanya nini?
No.
Inatoka makovu na mtu anaona. Praise the name of the Lord. Because they had been with who? With Jesus. Wakawa wanapita pale kila siku na wanaendelea kukasirika zaidi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Mtu ambaye ameamua kumtumikia Mungu lazima akasirishwe na adui. Pia jirani yako usicheke na adui.
Usicheke na adui.
Lazima ukasirishwe na adui. Wakawa kila siku jamaa anamwambia wekelea hapa leo, huwezi kupita bwana, wekelea. Na unajua mara nyingi ukikuta mtu anaomba pesa mahali, hata kama anajifanya ama hajifanyi, na kila siku unamuona, si unaona haya kama umpatie chochote? Ukipata mtu huwa anakaa hapa MC, hapo MC House, ameketi hapo kwa mlango, na kila siku mpaka amesha kujua sura mabaliko. Ukipita pale mnaangaliana macho, lakini hata huna kakumi ya kumpatia jamani. Na umepita hapo wiki imeisha, hujawahi mwachia hata ka 10 bob. Na yeye hafanyi kazi, mikono yake imekatwa na miguu. Si unasikianga vibaya jamani? Sasa Petro na Yohana hiyo siku hawakuwa na chochote cha kumpatia. Praise the name of the Lord. Wakawa wanapita, lakini wakamwambia hey, wakakasirika bana. Fedha na dhahabu hatuna, lakini leo ni leo. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye ameamua kumtumikia Bwana lazima awe na ujasiri. Praise the name of the Lord. Maandiko yanasema they saw the boldness of Peter and John. Hata kama walikuwa hawajasoma na ni watu hawana elimu nyingi, they saw the boldness of Peter and John. Tell your neighbor you need to be bold.
You need to be bold.
Be confident.
Be confident.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usiangalie wasomi ambao wamesoma sana wako na madegree na wako loaded na masters na PhD. Hapana. What matters is have you been with Jesus? Or where have you been? Umekuwa wapi? Umekuwa na Yesu ama umekuwa wapi wewe? Amen.
Amen.
Lakini kwa sababu Peter na Yohana walikuwa na Yesu, Biblia inasema wakaamrisha ule kiwete wakamwambia, fedha na dhahabu sina, lakini kwa jina la Yesu Mnazorayo simama utembee. Na mara ghafla wakamuinua yule kiwete akasimama, wakamsaidia kutembea, akarukaruka akiliita jina la Bwana. Praise the name of the Lord. Na akilisifu jina la Bwana, na muujiza ukafanyika ambao kila mtu alijua, mpaka wakataka kumhamisha yule kiwete wamtoe pale, kwa sababu ulikuwa ni ushahidi mkubwa kwa watu wa maeneo haya. Praise the name of the Lord.
Amen.
Na ndio maana hapa muujiza huu ulikuwa umeshatendeka. Hawa watu walikuwa wameshajua kwamba huyu Petro na Yohana ni yule ambaye amekuwa na nani? Na Yesu. Ishara ya kwanza ya kumtumikia Bwana ni kuhakikisha kwamba watu wametambua wewe ulikuwa na Yesu.
Amen.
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 I don't know how you carry yourself, but when you carry God, you carry anointing, you carry power, you carry authority, you carry everything that you need in this world.
Amen.
So you need to walk like somebody who is carrying Jesus.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hao watu walitembea kwa njia ambayo ilionyesha kwamba ni wale walikuwa na nani? Na Yesu. If you want to be effective in serving the Lord, be like someone who has been with who? With Jesus. Walking with Jesus. When we say with Jesus, we mean katika mienendo yako, tembea kama mtu alikuwa na Yesu. Kaa kama Yesu. Usiwe mtu wa masengenyo, usiwe mtu wa maneno mengi. Kuwa mtu ambaye anawapatia watu neno la kweli. The Bible says the truth shall set you free.
Amen.
Whoever the Son of Man sets free shall be free indeed. If you had been with Jesus, then you are free. You are a free man, you are not a slave.
Amen.
Usiwe kama mtu ambaye tayari ni mtumwa na hali umekuwa na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pigia Bwana makofi.
Amen.
We walk under the direction of our master. People who are serving the Lord, they walk under the direction of who? Of Jesus. Jesus is our master.
Yes.
Under the direction of our master. Because you have been with Jesus, you have to walk like someone who has been with Jesus, who obeys and follows what the Lord Jesus Christ is telling them to do.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mara nyingi kuna vitu Yesu anatuambia tunasema, Bwana, hiyo ni yangu kweli? Hiyo ni kama pastor amekosea. Bwana asifiwe sana. But I want you to know today, you need to know that if you have been with Jesus, you must obey his direction. Amen. I want to read Mark chapter 13 verse 34. Mark chapter 13 verse number 34. Blessing, ukifika hapo uniambie. Biblia inasema, and since you don't know when that time will come, be on guard, stay alert. Begin from verse 33.
Biblia inasema, angalieni, kesheni, ombeni, kwa kuwa hamjui wakati ule utakapokuwapo.
The coming of the Son of Man can be illustrated by the story of man going on a long trip. When he left home, he gave each of his slaves instructions about the work they were to do, and he taught the gatekeeper to watch for his return.
Mfano wake ni kama mtu mwenye kusafiri, ameiacha nyumba yake, amewapa watumwa wake amri na kila mtu kazi yake, naye amemwamuru bawabu akeshe.
You too must keep watch, for you don't know when the master of the household will return, in the evening, at midnight, before dawn, or at daybreak.
Kesheni basi, kwa maana hamjui ajapo bwana wa nyumba, kwamba ni jioni au kwamba ni usiku wa manane, au akiwapo jimbi au asubuhi.
36, don't let him find you sleeping when he arrives without warning.
Asije akawasili ghafla akawakuta mmelala.
I say to you what I say to everyone, watch for him.
Na hilo nawaambialo ninyi, nawaambia wote, kesheni.
Hallelujah. Tell your neighbor, Kesha.
Kesha.
The one who is determined to serve the Lord is not going to slumber. Hautakubali kulala. You will watch out for the Lord, for the coming of the Master. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo ndio shida iko, kwa sababu wapendwa wako wengi ambao wamempokea Kristo, wamekuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao, lakini wako usingizini. Njia moja ya kuonyesha mtu ako usingizini ni ikiwa umefika mahali ambapo hata huna shughuli na kulisoma neno la Mungu, haulijui neno la Mungu. Ukikutana na mtu sasa hivi akuulize tunaweza kusoma kitabu cha Mathayo inapatikana wapi, unaanza Revelation ukikuja huko nyuma, ama unaanzia Genesis, because you don't know why you are in slumber mode, hausomi neno la Mungu. Bwana asifiwe sana. Mtu ambaye ako determined kumfuata Bwana lazima afuate maandiko, the direction of the master in the word of God. Bwana asifiwe sana. Watch out in prayer, watch out in the study of the word of God, kwa sababu kama usomi neno la Mungu, Bwana asifiwe sana, you are a powerless believer. Somebody who does not study God's word is a powerless believer. Mtu asiyelisoma neno la Mungu ni nini? Ni muumini ambaye hana nguvu yoyote, ni mdhaifu kabisa katika mambo ya kiroho. Kwa hivyo usiwe mtu ambaye wewe tu umejaa ameni na haleluya bila neno la Mungu. Bwana asifiwe. Mnanisikiliza kweli? Usiwe umejaa nini? Ameni na haleluya, lakini ndani yako hakuna nini? Hakuna neno. You are empty. So ninawauliza wapendwa wa Mungu, wana wa Mungu ali hai, if as you continue to serve the Lord, let us be directed by the Master. The Master directs us in His word. In His word. Amen. And His word says what? Watch. Kama usomi utajuaje unafaa kungojea Bwana? Si utasema Yesu alishakuja? Hakuji tena. Saa hizi tuko na manabii wamejaa duniani wa uongo, wanasema Yesu alishakuja. Hakuna Yesu mwingine tutamngoja. Aliyekuja mara ya kwanza alikuja akafa akafufuka na akapaa juu mbinguni akaketi mkono wa kuume wa Baba, na akasema nitarudi tena kuwachukua ninyi ili mahali mimi nilipo na nyinyi pia muwe. Na akasema kwamba isingalikuwa kweli ningaliwaambia, tazama naenda kuandalia nini makao. Lakini wapo wahubiri wa uongo duniani tayari wanadanganya watu ambao hawasomi neno. Kama hausomi neno la Mungu unangoja usomewe na mchungaji wako. Kwa nini usidanganywe? Akiwa ni mtu wa uongo, si atakudanganya mpaka ujitie kitanzi. Sifa Bwana wa mabwana.
Amen.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Let us be under the direction of the Master. And the Jesus Christ is the Word. The Bible says, in the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God. The same was in the beginning with God. If we want God to direct us, we must read His Word. His instructions are here.
If you don't read God's word, you will be given other books to read, which will misdirect you. Amen.
Amen.
We perform or we serve the Lord by performing his work with our whole hearts. Kufanya kazi yake kwa mioyo yetu yote. Yaani hiyo ni njia moja ya kumtumikia Mungu. Unafanya kazi ya Bwana kwa moyo wako wote.
Wote.
Hallelujah. Praise the name of the Lord.
Amen.
Lakini mara nyingi huwa tunalegea, na Biblia inasema tusifanye nini? Tusilegee, wala tusifanye nini? Tusisinzie. Bwana asifiwe.
Amen.
Biblia inasema tufanye kazi ya Bwana kwa mioyo yetu yote. Nataka ujiangalie vizuri. Njia moja ya kufanya kazi ya Bwana ni kwa njia ya maombi, kuomba kwa ajili ya kanisa. Kuliombea nini? Kanisa la Kristo. Yesu alisema ombeni bila kukoma. Wathesalonike fungu la 5 fungu mstari wa 17. Nasema ombeni bila kukoma. Hiyo ni njia moja ya kufanya kazi kwa njia ya maombi. Kuamka mapema asubuhi kunapopambazuka na kujipata katika nyumba ya maombi, ukitembea pale ukiliitia jina la Bwana, ukisema katika jina la Yesu, kila maroho yanayozuia watu wa utawala kanisa lisipanuke, tunayapinga na kuyakemea kwa jina la Yesu. Unafanya kazi ya maombi. Hiyo ni kazi. Mbele jirani yako, maombi ni kazi.
Maombi ni kazi.
Sababu watu ambao wanaenda kazi kufanya kazi kule kwa airport na wengine wanaenda town, wanaamka saa ngapi? Wengine wanaenda kununua boga ya kuuzia wamama pale, kuuzia watu pale sokoni. Wanaenda town saa ngapi kununua mboga? Saa 9. Na wewe saa 9 ndio saa unastahili kuwa umekanyanga chini kufanya kazi ya Bwana. Mtu ambaye ameamua kumtumikia Bwana huamka mapema. Praise the name of the Lord.
Amen.
Anaamka mapema na kumtumikia Bwana kwa moyo wake wote katika maombi, kulitia jina la Bwana.
Amen.
Unaweza hiyo masaa ikifika ya saa 9, vile ungeamka uende town ukanunue mboga, vivyo hivyo rauka ukanyange chini umuombe Bwana. Either uende kanisani ama uombe mahali ulipo. Na usidanganye.
Amen.
Maana watu wengi wanasema nimeamka nikaomba, lakini bado kitandani na ngorota. Praise the name of the Lord. Amka, enda katika nyumba ya Bwana, fanya kazi ya Bwana. Maombi ni kazi. Praise the name of the Lord. Lakini maombi yamewashinda wengi. Praise Jesus. Ninauliza na ninatia moyo kanisa, tuwe watu wa maombi. Tuwe watu wa maombi, tufanye kazi ya maombi. Njia moja ya kumtumikia Bwana ni kufanya nini? Ni kumtumikia kwa moyo wako wote, moyo wangu wote. Njia moja ya kudhihirisha ninataka kumtumikia Bwana ni kuupoteza muda wangu wa usingizi mapema kunapopambazuka. Ninakanyanga chini na kuingia katika nyumba ya maombi kwa moyo wangu wote, ninalitia jina la Bwana. Praise the name of the Lord.
Amen.
Wakolosai fungu la 3 mstari wa 23. Wakolosai fungu la 3 mstari wa 23. Maandiko yanasema work willingly at whatever you do. Kiswahili ukipata utuambie.
Lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo, kama kwa Bwana wala si kwa wanadamu.
Work willingly at whatever you do, as though you were working for the Lord rather than for people. Sijui wewe kama huwa unaenda maombi saa 9, ukienda unaenda ndio Pastor George akupate hapo, aseme yes, huyu ndugu kweli ameokoka kabisa. Ama unaenda pale ili Bwana apokee sifa, si Pastor George akuone. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Tunatakikana tujue kwamba wakati tunamtumikia Bwana, hatumtumikii tuonekane na wachungaji. Amen.
Amen.
Hatumtumikii tuonekane na Pastor Becky. Hatuendi maombi asubuhi mapema tuonekane na Pastor Zipi. Hatuamki tuende pale ili majirani wajue huyu jamaa ni prayer warrior. Hapana, we are going there for the glory of God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa moyo wako wote umejitolea kwenda kufanya maombi na unafanya kwa utukufu wa jina la nani? La Bwana. Ukijiambia hivyo, Bwana anakuambia utakuwa mshindi na zaidi ya kushinda. Praise the name of the Lord.
Amen.
Mtu ambaye anamtumikia Bwana, another way of how we should serve the Lord is by being moved by the love of God, by the love of Christ. Being moved what?
By the love of Christ. Yesu anataka tufanye nini? Eh? God is love. So we also need to love our neighbors the same way we love who? Ourselves. Sasa huwezi kumtumikia Mungu na unachukia. Unasema unamtumikia Mungu na unachukia jirani yako. Kwa nyumba umeacha umegonga mtu ngumi na mwingine umemuuma masikio. Haiwezekani. Hakuna mapenzi hapo. Biblia inasema tukue tunawekwa msukumo na upendo wa Kristo wa kusaidia. It is one way of serving the Lord. Kama kuna mtu anahitaji, tunafanya nini? Tunamsaidia. One way of evangelizing. Yesu alitumia. Mnakumbuka aliwalisha watu wangapi? 5,000. Chakula wakashiba mpaka wakasaza. Nani ananisikiliza? Yesu aliwalisha watu wangapi? 5,000. Chakula wakakula wakafanya nini? Wakasaza. Kusaza ni kubakisha. Ukawa na nini? Na bakshishi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wewe ukileta chakula kanisani ikibaki unataka kuweka kwa ndoo ubebe upeleke kwenu. Ati nguhu. Unataka ubebe nini? Chakula upeleke kwenu nyumbani. Uende ukagawie majirani ama unaenda kuweka kwa fridge. Tusomee Second Corinthians chapter 5 verse 24. Naenda kuweka kwa fridge chakula ambacho ulikuwa umewaletea wangu watu waonyeshe upendo, tena unarudi unapakia, wakibakisha unapakia unabeba. Kumaanisha una njaa nyingi kuwaliko. Bwana asifiwe sana. Bwana anataka tuonyeshe upendo kikamilifu. Verse 14 nasema nini? Either way, Christ's love controls us. Tell your neighbor, be controlled by God's love. Since we believe that Christ died for all, we also believe that we have all died to our old life. So 2 Corinthians 5:14.
Maana upendo wa Kristo watubidisha, maana tumehukumu hivi ya kwamba mmoja alikufa kwa ajili ya wote, basi walikufa wote.
Amen. Let us be controlled by God's love. How should we serve the Lord? By preaching the whole plan of God. What? The whole plan of God. Siku hizi kuna injili ingine hatutaki kuhubiri, sababu tunataka watu wajae kanisani. Amen.
Amen.
Unataka kupendeza ndugu yako fulani, unamwambia wewe kunywa tu kidogo alafu ukuje kanisa. Hakuna shida. Sababu hutaki kupoteza watu. Si mnajua watu wengine ni wanaume lakini wanataka kukaa wasichana. Unamwambia bwana wewe kuja tuna leso, hakuna shida. Tunakuhitaji. Mungu anapenda watu wote. Hello. Praise the name of the Lord.
Amen.
Bwana anataka to announce. God wants us to announce the whole plan of the gospel. That is serving God. If you are preaching half half, there is no impact. Kama unahubiri injili kama umeipima, haitakuwa na nguvu. Itafikia watu nusu nusu. Kama Biblia inasema hii ni dhambi, iitwa dhambi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Usianze kufunika. Usianze kufunika. Kama Biblia inasema hapa ni kubaya, sema ni kubaya. Hapa ni pazuri, sema ni pazuri. Usibatise kitu katika injili.
Amen.
Preach the whole plan of the gospel. Acts chapter 20 verse 27. Let's see. Preach the whole plan of the gospel. Mungu anataka watu wajue mpango wake. God loves you and he has a wonderful plan for your life. That is serving God. But not a plan to do you evil. A plan to give you a future and an expected ending. Can you read for us?
Biblia inasema, kwa maana sikujiepusha na kuhubiria habari ya kusudi lote la Mungu.
The whole plan of yes. Paulo hakujiepusha na kuhubiri mpango wote wa kusudi lote la nani? La Mungu. Na wewe kama umeamua kumtumikia Mungu, usimtumikie Mungu ukiona pesa. Maana watu wengine wanaenda kuhubiri injili wakiwa unaona mtu anashout mpaka mate inaisha yote kwa mdomo, lakini ni kwa sababu anangojea akimaliza atoe kofia mweke nini? Sadaka. Na ukikosa kuweka, unaona expression kwa uso kabisa amekasirika na amekunja uso. Na ukicheza anaweza kupiga kofi. Sababu haujatoa sadaka na vile ametoa mate.
Pastor Zivi, unasikia? Yaani nihubiri kwa basi hivyo, alafu nikipita na kofia hutaki kuweka sadaka wewe. Si ugongwe na pikipiki uanguke chini. Ukishuka kwa hii gari ndio ujue Mungu wangu ako na nguvu. Ni Mungu huyo kweli? We are supposed to preach the whole plan of God without fear, without intimidation, not because we are going to be paid money after preaching the gospel, lakini kwa sababu Bwana ni Mungu na tunahubiri makusudi yake bila kuangalia kitu chochote tutakachofaidi kutoka kwa hiyo injili.
Amen.
Sababu watu wengi wanahubiri injili wakiwa wanangoja kopo la uji. Pasipokuwa na uji, injili haitaendelea. Na akiimaliza akute hakuna kopo la uji, anakasirika na anakutusi na anakulaani. Bwana asifiwe sana. Wengine wenu mnaweza kuanza kulaani watu wakikosa kuwapatia pesa. Ukishahubiri na umechoka hivyo mpaka mahali umelala unasikia umechoka na una njaa, unaanza kuwalaani. That is not the plan of God. Hayo si mapenzi ya Mungu. Unastahili kuhubiri injili ambayo inaongea kuhusu makusudi ya Mungu. The plan of God is what? That God loves all people. You should not pay evil for evil. Freely you have been given, freely give. Lakini nyinyi mnataka kuhubiri injili gani? Mhubiri amehubiri sana, kabla aondoke tunataka tumwachilie kasoda aende nyumbani. Unaona mhubiri anafanya yes. Hallelujah. Yes, leo naenda kama mfuko iko aje? Iko loaded. Praise the name of the Lord. Sasa huyu mhubiri lazima uhubiri injili kwa nguvu sana kwa sababu anajua kuna so. Sijui wewe, what is your motivation to preach the gospel? Is it because of money or you are preaching the true gospel because you are preaching the plan of God? The true plan of God. Unahubiri makusudi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Blessed. Unahubiri mpaka mate inaisha kwa mdomo kwa sababu pastor amekuahidi soda, ama it is because the Lord has called you to preach the true gospel. Hallelujah.
Amen.
Another implication of serving God, serving the Lord, how we should serve the Lord, is preaching and possessing. Preaching and possessing the biblical qualification. The biblical qualification. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yes. Unajua hata watu wanaweza kuangalia tu wajue huyu ni conman ama huyu ni mhubiri. Bwana asifiwe sana. Ama ni mtu amechukua Biblia kwa nyumba akaifanya aje? Alafu akafanya nini? Wakiiweka hapo. Sababu wachungaji wengi wanapenda kuibeba Biblia namna gani? Namna hii. Anainua bega moja juu. Are you preaching? Are you displaying the true biblical qualification? Ama wewe ni mtu tu wa Sunday to Sunday? What do I mean when I say biblical qualification? Bwana asifiwe sana. When you are serving the Lord, your character must speak for you. It displays who you are. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Vile unaongea na majirani inaonyesha wewe ni nani. Biblia inaongea kuhusu Yesu vile alikuwa akiwa. Inasema Yesu alikuwa namna gani? Alikuwa akiwa na kibali mbele za nani? Za Mungu na wanadamu. Wewe una kibali mbele za watu ama umetukana majirani wote mpaka umemaliza? Do you qualify to preach for one? Wewe unaweza hubiria jirani yako akusikilize? Unaweza mwalika ushirika akuje? Ama ushamtusi mpaka hata akikuona anarudi kwa nyumba ndani ya room. Bwana asifiwe sana. Kuna watu wakitoka nje hivi mahali wanaishi katika estate, wale walikuwa nje wakifua nguo wanarudisha ndani kwa sababu wanaogopa matusi. Ama wewe ni mkali sana. We need to come to a point whereby we live a life that qualifies us to be called sons of God. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kuna tabia za wana wa Mungu. Ambia jirani yako kuna tabia za wana wa Mungu.
Kuna tabia za wana wa Mungu.
Sababu wakati unamtumikia Mungu na tabia zako hazionyeshi tabia za wana wa Mungu, hakuna kitu utahubiria watu katika estate. Bwana asifiwe sana. If you have decided to serve the Lord. Unajua kuna wimbo tulikuwa tunaimba tunasema, I have decided to follow Jesus. I have decided To follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. Praise the name of the Lord.
Amen.
Yaani tulikuwa tunaimba huu wimbo tukimaanisha ya kwamba vile nilikubali kumfuata Yesu, mimi sitakubali kitu chochote kinifanye niangalie kushoto, kulia ama nyuma. Na mchungaji akaniambia vile mke wa Lutu aliangalia nyuma akakuwa jiwe la mawe, vivyo hivyo na wewe ukiangalia kando ama nyuma utakuwa jiwe la mawe, la chumvi.
Jiwe la chumvi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yaani what God wants you to do if you have decided to serve him, let your life display the character of God.
Amen.
Be qualified biblically even to stand before men. Yaani ukisimama hivyo wanasema huyu ni mtu wa Mungu, huyu ni mtu ana Mungu. Praise the name of the Lord. Lakini sio ukitembea wanasema hii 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 atatuambia nini hii? Si alikuwa jana kilabu. Haya. Anataka kutuhubiria. Na tulikuwa na yeye kilabu jana. Na wanajua ulikunywa chupa mbili. Bwana asifiwe. Haya, na huyu si nimemuona pale Karumaindo pale. Huyu si yeye. You need to live a life that pleases God. Biblical qualification. The Bible says without blemish. Watu wanakuwekelea lakini hawekeleki. Walijaribu kumwekelea Yesu, Yesu maneno mabaya hayakupenya. Bwana asifiwe sana. Wakamuita mwizi, haikuingiana. Akaangikwa msalabani pamoja na wezi. Hata mwizi mwenyewe akamwambia naomba uniokoe. Praise the name of the Lord. So tusikubali kitu ambacho kinatutenganisha na Mungu. Kitu gani kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu? Hakuna kitu kitanitenga na Yesu Mwokozi wangu. Kuna wapendwa ambao maisha ambayo wanaishi hayawaqualify kuitwa wana wa Mungu. Unanielewa kweli? Praise the name of the Lord. Kuna vitu vingi ambavyo vimeandikwa ambavyo vinamaliza qualification. Galatians chapter 5 verse 19. Usomee hapo. Galatians chapter 5 from verse 19. How should we serve the Lord? You cannot serve the Lord if your qualifications have been destroyed by Galatians 5:19 to 22, 21. Usomee.
Biblia inasema basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya.
Matendo ya mwili ndio yanaharibu qualification. Anasema nini? Aje, umefunika tayari? Mara hiyo tu vile nimeongea tu kafunika. Hey, dada nakuhurumia kweli.
Nasema uasherati, uchafu, ufisadi.
Yes. Rudia tena hapo mwanzo kwa sababu ulifunika kabla sijaongea. Nimeongea tu kafunika. Mkalimani mgani huyu? Haya.
Basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi,
Yes. Uchafu. Ufisadi. Ibada ya sanamu. Bwana asifiwe sana. Mtu mfisadi tukijenga pale kanisani, tukinunua mifuko 50, anatoa 10. Anaweka wapi? Hamtaki kusema. Kwani kuna wengine waliiba simiti. Mtu mfisadi tukiwa kanisani, tukinunua misumari kilo 10, anachukua ngapi? 5. Juu hakuna pastor hata kuja kuhesabu misumari. Praise God.
Amen.
Na ukionekana na mtu ambaye alikuwa anatamani kuja kanisani, sababu ameona tunajenga kanisa nzuri, anasema nitakuja kanisani, lakini ameona ukiimba misumari na akukuta pale mbele ukiimba kwaya, atafanya nini? Hai. Hai, na sio tuliimba misumari naye. Ataendelea kanisani kweli? Utamfanya atengane na Mungu kwa sababu ya tabia zako. Tamaa ya pesa itanitenganisha na Mungu? Hapana, nimekataa kabisa. Endelea.
uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira.
Yes. Ugomvi, wivu. Mnasikia? Sitaki ku explain zingine, lakini wivu. Yaani wewe umejaa wivu. Dada akija amevaa nguo smart Sunday, unamwambia umerarukiwa pale. Yeah? Ama unamrushia stain nyuma bila kujua. Mmeona hizo vituko? Mtu anakurushia stain tu kukuharibia maisha. Ndio usisikilize injili, unarudi nyumbani tu ukavaa ingine. Kitambo urudi injili imeisha. Wivu.
Wivu. Biblical qualification. Don't be somebody filled with jealousy. Amen.
Amen.
Hii wivu ni mbaya.
Mm.
Kama una wivu utahubiri aje? Mhubiri akisimama hubiri vizuri, badala ya kumwambia mhubiri umenibariki, unamwambia wewe ya mbato Mungu. Na sasa hiyo watu wameokoka. Wamekuja kwa Yesu.
Mm.
Ulikuwa unahubiri kama punda leo. Bwana asifiwe sana. Yaani kuna watu hawana shukurani, hata hawezi kukutia moyo ya kuendelea kwa injili. Anakuangalia tu anaona yaani punda. Biblical qualification. Wewe ni mtu wa kuvunja watu moyo. Bwana asifiwe sana. Wewe ni mtu wa kuvunja watu moyo. Katika praise and worship, mtu fulani akiimba unasema anaimba kama punda. Na wewe ukiimba unaimba aje? Ni chura ama? Katika praise and worship si mahali pa kusettle scores. Ni pahali pa kurekebishana na kutengenezana tukimtumikia Mungu. Hakuna aliyeingia kanisani akiwa perfect. Kila mtu aliingia na shida fulani ambayo ilihitaji kuchongwa. Na kwa hivyo sisi wote tujialign katika baraka za Mungu, tukimtumikia Mungu, tuende mbele pamoja. Tukuzwe Bwana.
Amen.
Serving God without fear. Acts chapter 4 verse 13. Hapo ndipo tulianzia. Tulisema nini mstari wa 13? Now when they saw the boldness of Peter and John, they perceived that they were unlearned and ignorant men. They marveled and they took knowledge of them that they had been with Jesus.
Basi walipoona ujasiri wa Petro na Yohana na kuwajua ya kuwa ni watu wasio na elimu, wasio na maarifa, wakastaajabu, wakawatambua ya kwamba walikuwa pamoja na Yesu.
And beholding the man which was healed standing with them, they could say nothing against it.
Na wakimwona yule aliyeponywa akisimama pamoja nao, hawakuwa na neno la kujibu.
Hallelujah. Yaani hakuna kitu wangesema. Mtu ni huyu alikuwa mgonjwa, alikuwa hawezi kutembea na amepona na hamwezi kumficha.
Mm.
Ndio huyu.
Mm.
Huyu ni ule mtu tulikuwa tunamuona hapa kila siku. Sasa ameanza kutembea. Watampeleka wapi? Ikabidi wakasema tu huyu alikuwa na nani? Na Yesu. Praise the name of the Lord.
Amen.
So, hubiri bila nini? Preach without fear.
Yeah.
Don't fear anything.
Amen.
If you have decided to serve the Lord, serve the Lord without fear, without apprehension.
Yeah.
Usiwe na wazo la kurudi nyuma, uache kumtumikia Bwana. And the final point is always be ready and willing.
Mm-hmm.
Are you willing to preach what we have been preaching here? Uko tayari kupeleka hii injili yenye tunaihubiri kwako, uende uhubirie na wengine pia wapate mafundisho kama yale tuliyokuhubiria? Ama unataka wewe ukipata tu unaenda kulala na unakufa na hiyo injili? Simaanishi kufa ile kufa kabisa. Yaani ikiingia ndani yako it can never come out. Wewe ungesikia namna gani ukipanda chakula kwenye shamba na ikose kumea? Umeenda umepanda one week shamba la 1 acre, alafu unangojea 7 days zimee uanze kung'oa magugu, nothing comes out. How do you feel?
Bad.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nataka wapendwa tuwe ready and willing to serve. Be ready and willing to be used of the Lord. Somebody who is ready to serve the Lord must always be ready and willing. According to 2 Timothy chapter 2 verse 2. Alikuja kwa wanafunzi akawafundisha na akawaambia enendeni mkawafundishe na wengine pia. Amen.
Amen.
Na mimi naomba pia kile mnachosoma hapa wewe usikalie. Pia ukipata nafasi ya kufundisha watu wafundishe. Praise the name of the Lord.
Amen.
May the Lord bless you and strengthen you. Then let's pray for the word. Father, we thank you for this word. I pray that you are going to help us to continue serving you with diligence. You're going to help us, Lord, to seek you while you may be found. You are going to help us to be ready and willing to serve you every time. You are going to help us to walk according to the biblical qualification in the mighty name of Jesus, so that we are not going to shame the body of Christ. I pray that you're going to strengthen the entire body of Christ. As long as we are here, Lord, you will help us to continue preaching the gospel truth to those who are lost, that they may come to the knowledge of the truth. Thank you, Holy Spirit, for inspiring everyone.
That you have shared here in this congregation. In Jesus' name we pray.
Amen.
Amen. Barikiwa sana.